Hello dear friends, welcome again to my channel, is me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe. Maswali yamekuwa ni mengi sana na kuhusiana na je, selection za kidato cha tano zimetoka? Kimsingi ni wala nisikuzungushe sana, mpaka leo tarehe 25 bado hizi selection hazijatoka. Kimsingi mwaka huu kuna mabadiliko mengi sana, kuna mabadiliko mengi sana ambayo mimi mwenyewe binafsi sifahamu, lakini kuna mabadiliko makubwa, yani namna ambavyo tumezoea kuwa ni tofauti. Kwa mfano, cha msingi kwanza lazima ujue, je, hizo selection unazipataje? Kwa mfano, yani una haja ya kuja kuuliza kwenye comment. Unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye simu yako ya mkononi, ambayo ukishafika pale utabonyeza Google Chrome au search engine yoyote. Kwa mfano mimi always ni Google Chrome, kwa hiyo utaiclick Google Chrome kama hii, kisha utaandika tu neno utasearch neno TAMISEMI, right? Ukiandika neno TAMISEMI itafunguka. Hapa ndipo sehemu sahihi ambapo matokeo na nili hizo selections zikitoka zinakuwa hapa. Kwa hiyo ukifika hapo utaklik neno TAMISEMI na utaingia kwenye peji ya TAMISEMI ambayo ndio hii hapa. Hapa unaona taarifa itakuwa hapa kwenye matangazo, ambapo unaona last tangazo lilikuwa ni Aprili 12 lilipotaja zile ajira za walimu, right? So ikitoka orodha utaipata hapa, au selections zikitoka tangazo lake litakuwa hapa. Lakini peji nyingine ambayo itakuonyesha selections za kidato cha tano ni katika peji ya necta, ambapo necta na yenyewe inatoa hizi selections au itazitoa endapo zitatoka. Lakini cha kushangaza ni kwamba mpaka leo tarehe 25 hakuna taarifa yoyote inayohusiana na selections za kidato cha tano. Lakini sio tu selections za kidato cha tano. Kuna mtu mmoja ameniuliza muda sio mrefu kuhusiana na zile appeal wanafunzi wa kidato cha 4 2022, baadhi waliappeal, yani waliomba mtihani yao isaishwe tena. Matokeo yake yanatokaga mapema, lakini mwaka huu ni tofauti. Kwa mfano mwaka jana watu walioapili mwaka jana, ambao ni 2021, utaangalia hapo utagundua kwamba matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 2021 yalitoka Januari 15, right? Lakini ile apili matokeo yake yalikuja kutolewa, matokeo ya rufaa yalikuja kutoka Aprili 14. Umeona? Sasa tunashindwa kuelewa mpaka leo ni Mei na hizo rufaa bado pia hazijatoka. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba endelea kutembelea hizi page. Tembelea hii page ya necta, tembelea page ya TAMISEMI, tembelea page za Instagram, Twitter za hizi official page za serikali zinazohusiana na utoaji wa matokeo na taarifa zingine, tutaweza kujua ni lini. Lakini anytime, kwa sababu tarehe zimeshapita sana, kwa hiyo muda wowote unaweza ukashangaa hata baada ya hii video yakatoka. Endelea kutembelea hata hii channel yangu, endapo yatatoka mimi nitakuwa mtu wa kwanza kukujulisha, kwa sababu mimi niko very close, japo sijui tarehe ni ipi. Thanks for watching, see you next time with me Teacher D. Bye bye.